Maono kama maongozi ya Mungu yana kanuni. Mungu alitumia maono mbalimbali kwa watu wake. Kwa mfano ukisoma kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 12, samahani 16, ule mstari wa 4 mpaka 10, tunaona Paulo anaona kule wanakokwenda Makedonia kupitia maono ya usiku. Anasema tulitamani kwenda Bithinia, tulitamani kwenda Frigia, lakini tukatamani kwenda Asia. Lakini Roho wa Yesu akamtokea Paulo. Alafu akamuona mtu yuko Makedonia, akamwambia njoo utusaidie. Alafu akaenda. Ndiko kule ambako alifungwa kwenye gereza la Filipi, ndiko kule ambako Paulo na Sila waliimba gerezani. Kumbe Mungu anakotaka kukupeleka wakati mwingine akakupitisha kwenye njia ngumu na akapunguza yale unayotaka kufanya. Paulo alitamani kwenda Asia kuhubiri Injili, lakini Mungu anasema hapana, twende wapi? Twende kule Makedonia. Unaweza ukaona kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 12, wakati ambapo Biblia inasema Herode alimuua Yakobo, alafu Petro alikuwa amewekwa gerezani akisubiri kuuawa siku ya pili yake. Nini kilitokea? Mungu ambaye hakuzuia Yakobo afe alituma malaika gerezani akamtoa Petro gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Herode aliyepanga magumu kwa ajili ya Petro amuue asubuhi, maandiko yanasema alipofika asubuhi hakumuona Petro gerezani, akawaua wale waliokuwa wanalinda gereza. Alafu mwenyewe akaenda mahali kule Sidoni akakaa. Biblia inasema Mungu akatuma chango, chango akamuua Herode. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna wakati Bwana akiamua kukupigania, unaweza ukakaa gerezani, watu wakajua umeshindwa, umefika mwisho, utakufa kesho, lakini kuna kitu kikubwa kitatokea kwa adui zako kwa jina la Yesu. Herode akapotea. Maono ni mpango wa Mungu wa kutenda mambo kupitia kile alichoweka ndani yako. Wako wengi waliona maono. Maono ni tofauti na ndoto za kawaida. Maono ni kuona wakati mwingine kule unakokwenda kwa dhamira, au maono wakati mwingine Mungu anakuletea kupitia ndoto au kupitia watu wengine wanakushauri. Maono bila hatua, manake hii ni kama njozi, haitatimia. Lakini hatua bila maono ni kama jinamizi. Lazima kwenye maono kwa hiyo na hatua ya nini? Ya kufikia maono. Maono ni kile ambacho umefanya ili ufanikiwe, lakini kila baada ya dakika kadhaa lazima ukipalilie. Bwana asifiwe sana. Wote tumetoka vijijini hapa. Ukienda kule kijijini, mtu aliyelima shamba lake kila wakati ataenda kuangalia ndege wanakuja, ataangalia sio kuna wanyama wakali wamepita pale wamekula mazao, ataangalia mvua imenyesha, kwa sababu anachokitarajia yeye sio kile alichokipanda pale, anatarajia mazao mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa yule mtu ambaye anabeba maono, yani tarajia hatima ya maono yako kwamba kuna vitu vingi vitatokea. Unachokitarajia kwa kijana wako, unachokitarajia kwa binti yako, ni mambo mengi yatakuja kutokea kwake. Kwa hiyo mara nyingi tunasema hata juu ya kubariki watoto, mbariki mtoto wako kwa maono ya mbali. Haleluya. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona namna Isaka alivyosimama kwa ajili ya Yakobo. Akambariki, akamwambia uwe makutano ya mataifa. Wakati anamtamkia lile neno lilikuwa bado halijatokea, lakini maandiko yanakuja kutuambia baadaye Yakobo akafanikiwa. Alichosema babake alisema miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kuna mtu anaweza kuwa na ono leo hapa, ukimtamkia kubarikiwa, maanake baraka zinasukuma kile alichokuwa nacho, na kuna mahali Bwana atampeleka kwa jina la Yesu. Kuna mahali Bwana atamfikisha kwa jina la Yesu. Sasa usiamke asubuhi. Kuna watoto wanatokaga nyumbani ni kama baba au mama amewafukuza hivi. Nenda shuleni. Alafu anakutana na maisha magumu kule. Anamaliza shule, anashindwa kuona neema yoyote. Kwa nini? Wazazi, ukiamka asubuhi, mwekee mtoto mkono, mwambie Mungu atakufanikisha, Mungu atakubariki. Haijalishi leo yukoje, Bwana kuna mahali anampeleka kwa jina la Yesu.